Wa wilaya ya Magharibi B Hamida Musa Hamisi amesema serikali ya wilaya itashirikiana na jeshi la polisi kitengo cha polisi walimu ili kuhakikisha inarudisha skuli watoto wote waliokatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali. Kauli hiyo ameitoa huko katika skuli ya Urafiki wilaya ya Magharibi B wakati akizungumza na walimu, masheha pamoja na askari walimu katika uzinduzi wa kampeni ya kuondoa utoro katika skuli zote za wilaya hiyo.
Masheha na wao ndio wasimamizi wa maeneo yetu na ndio wawakilishi wa awali wa serikali. Sasa shehia ambayo itaonekana inaongoza kwa idadi kubwa ya watoto wasiofika skuli, ambao hao wanaanza kuleta viashiria vya uhalifu katika maeneo yetu, ni lazima sheha naye ajitizame vizuri, hali kadhalika na mkuu wa wilaya.
Amesema watoto wengi katika wilaya ya Magharibi B wamekuwa wakikatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali, jambo ambalo linasababisha kuongezeka kwa vijana ambao wanajishughulisha na vitendo viovu ikiwemo udhalilishaji pamoja na utumiaji wa madawa ya kulevya. Ameeleza kuwa kuanzishwa kwa kitengo cha polisi walimu ambacho kitakwenda kutoa msaada mkubwa kurudisha watoto skuli ni jambo ambalo linapaswa kuunga mkono kutokana na kuongezeka kwa watoto waliokatisha masomo.
Kama mtu anajielewa vizuri, ni jambo la msingi la kuweza kulisimamia kuona kwamba maendeleo ya kielimu yanakuwa katika wilaya. Leo hii nikisimama hapa nina fahari kubwa kusema wilaya yetu inafanya vizuri katika matokeo ya mitihani. Lakini bahati mbaya sana pia ninasimama hapa nikisema wilaya yetu ina idadi kubwa ya vijana wasiokwenda skuli. Haya ni mambo mawili ambayo hayatakiwi kuwa pamoja. Kwa hiyo ni kweli tuna kazi kubwa, na niwashukuru sana Jeshi la Polisi kuona sasa tunakwenda kushirikiana katika hili. Na niwaahidi kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya na taasisi zote zilizo chini yake tutakwenda kupambana juu ya hili, na mapambano haya sio mapambano ya kivita, lakini tutakwenda kutumia mikakati yote kuona wanafunzi wanarudi skuli na wanakuwa wema na wanafanya vizuri kwenye mitihani yao.
Mkuu wa Polisi Jamii Zanzibar, Kamishna Msaidizi Injinia Emmanuel na mkufunzi kwa kitengo cha polisi walimu Maulidi Ramadhan wamesema lengo la kampeni ya kuwarudisha watoto walioacha masomo ni kuitengeneza jamii yenye kufata misingi ya kisheria, kwani vijana wengi waliokatisha masomo ndio wamekuwa wakijihusisha na vitendo viovu.
Dhamira ni kurudisha watoro, na watoro sisi kwetu ni viwanda au ni wahalifu wa baadaye. Sisi jeshi la polisi tunahangaika na wahalifu waliokomaa, wanatusumbua kweli kweli. Lazima utumie rasilimali, lazima utumie mabunduki tena, na alafu unaambiwa tena unafanya vibaya, unaambiwa utumie magari, mafuta kushughulika na wahalifu wa hawa waliokomaa. Programu hii ya kurudisha watoto watoro katika skuli ni nzuri kwa sababu tunawazuia wahalifu wasitokee baadaye. Lakini pia hata hawa hawa wanafunzi ambao ni watoro wana matatizo hata sasa, kwa sababu kuna vijana huko wanabeba nyembe, wanachana watu, wanaunda vikundi, wanakuwa wengi sana, wanavamia kila mahala, alafu hata mchana hata hakujawa usiku. Sasa ukienda kuangalia hawa ni akina nani? Ni wanafunzi watoro. Ukiwauliza wadogo wadogo, darasa la 5, la 6, la 4, hao. Kwa hivi nishukuru sana Wizara ya Elimu. Nishukuru sana Wizara ya Elimu kwa kutupa kibali kushirikiana nanyi kupitia hizi skuli ili kuhakikisha kwamba tunawarudisha watoto watoro. Ninyi walimu nataka wanafunzi wasome, wawe na elimu. Kwa hiyo hamtaki watoro. Sisi polisi hatutaki watoro kwa sababu ni wanakuwa wahalifu wa sasa na wa baadaye.
Sisi sio maadui. Sisi sio maadui, kati sisi ni walimu ambao tunawafundisha wanafunzi ili watoto wawe watiifu, na watoto hawa watakuwa na sheria bila shuruti. Lakini pia jengine kuwaweza kuwa na uwezo wanafunzi hawa kutambua haki na wajibu wao. Kama tunavyotambua kwamba watoto hawa wana sheria yao, sheria namba 6 2011, sheria ya mtoto.
Imeelezwa kila kitu katika hii sheria yao. Kwa hiyo pia watoto hawa tunakuwa tunawafundisha ile sheria yao ili wapate kujua haki zao na wajibu wao.
Mratibu wa SOS Zanzibar Abdallah Hamadi amesema shirika hilo ni miongoni mwa wadau wakubwa wanaounga mkono katika kuhakikisha watoto wanapata elimu, hivyo watashirikiana katika kampeni hiyo ya kuondoa utoro skuli inafanikiwa.
Hili ni swala ambalo ni tatizo kwetu, lakini iwapo tukichukua juhudi za makusudi tunaweza kulitatua. Sisi kama wadau, shirika la SOS ni wadau wakubwa sana wa watoto, lakini pia swala la elimu kwetu sisi kwa watoto ni kipaumbele namba moja. Kwa hiyo katika kuliendea hili, shirika la SOS tutashirikiana na serikali kuanzia ngazi ya shehia, wilaya pamoja na serikali kuu kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi hizi za kupambana na tatizo la utoro. Shirika la SOS kwa sasa liko katika mazungumzo na wadau wa elimu ambao tunashirikiana nao kama wafadhili kuhakikisha kwamba tunakuja na mradi ambao utachangia kwa kiasi kikubwa kuondoa tatizo la utoro Zanzibar. Kwa hiyo tukifanikiwa kupata mradi utakuwa na mchango mkubwa sana katika kuondoa tatizo la utoro kwenye mashule yetu ya msingi pamoja na sekondari. Lakini pia SOS imekusudia kuongeza wigo wa shule ambazo tunazifikia kwenye programu yetu, kuhakikisha kwamba shule nyingi tunazifikia kuweza kuhamasisha watoto kuweza kushiriki vizuri katika masomo yao, wazazi kuweza kushiriki katika kusimamia elimu ya watoto wao.
Kampeni ya kuondosha utoro skuli wilaya ya Magharibi B inadhaminiwa na shirika la SOS Zanzibar. Ina lengo la kuwarudisha watoto zaidi ya 1700 ambao wamekatisha masomo kwa sababu mbalimbali.